Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Somo letu nitakwenda kumwomba Mungu na baadaye tutaingia moja kwa moja kwenye somo letu katika jina la thamani la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu ambaye umetupa neema ya kuendelea kuishi mpaka leo, ili Bwana tuyaishi mapenzi yako, tukutukuze katika ulimwengu huu uliooza na kuharibika. Ndani yake tukawe nuru na mwanga wa kutosha kuumurikia ulimwengu, ili kila mmoja Bwana anayekutamani aweze kukuona, aweze kukuelewa, aweze kukutumikia, aweze kukufuata. Tunajiweka mikononi mwako tunapoendelea kusikia somo hili kupitia jina la Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amen. Haleluya, wana wa Mungu. Basi ni muda mzuri tena wa kuweza kusikia sauti ya Mungu Roho Mtakatifu kupitia neno lake la uzima ambalo ametupa, ambayo siku moja Petro alipoulizwa, alipowaambia wakati watu wameamua kumwacha Yesu, akawauliza, na ninyi mnataka kuambatana na hao? Petro akasema kwa mujibu wa Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 66 mpaka 72 pale, Petro akasema, tukuache wewe twende kwa nani? Maana wewe unayo maneno ya uzima. Kwa hiyo alijua ya kwamba Yesu ana maneno ya uzima. Basi jioni ya leo tena tunakwenda kupokea maneno ya uzima na kwenda kujifunza somo linaloitwa kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni moja katika masomo ambayo watu wanatamani kujua kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini, dhambi ya mauti ni nini. Hebu hizo feni ziweze kuzimwa tu sasa, hazina nani, hazina faida sana sasa hivi. Kwa hiyo kumkufuru Roho Mtakatifu. Nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Tunapokwenda kujifunza somo hili tunapata faida moja au faida kama mbili tatu hivi ambazo ni za msingi sana. Faida moja inatengeneza kiu ya kila mmoja ajue uthamani wa Roho Mtakatifu ni wa namna gani katika maisha yake, ili wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu waweze kutamani na kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini faida nyingine ya pili ni tahadhari, kwamba niishije na huyu Roho Mtakatifu, nikaeje na huyu Roho Mtakatifu, nisije nikamkufuru halafu nikawa na hasara ya milele isiyoweza kusameheka, kwa sababu bila kuwa na Roho Mtakatifu pia huwezi kumuona Mungu. Yaani lazima uwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu bila kuwa na Roho Mtakatifu utaishi maisha mengi ya udhaifu, maisha ya udhambi. Wakati wewe unajiona unafanya vizuri, kumbe unafanya vibaya, kwa sababu Roho Mtakatifu anapaswa akuelekeze ili uweze kutenda mapenzi yake. Tunaanza na maandiko ya Mathayo 12 mstari wa 31 na 32. Tutakuwa na mistari kadhaa na somo litakuwa ni fupi lakini la msingi sana. Anasema, kwa sababu hiyo Mathayo 12:31 na 32. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru, kila dhambi na kila neno la kufuru, pointi hizo, watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Ni maneno mazito sana ambayo kila mtu anayeishi duniani katika ulimwengu wa kiroho anapaswa kujua uzito wa maneno haya. Yaani dhambi zote, maneno yote ya kumkufuru Mungu, ya kumkufuru Yesu, ambayo mtu atatukana, atafanya hivi na hivi, anaweza akaomba huruma ya msamaha wa Mungu akasamehewa.
Lakini yoyote atakayetukana, atakayekufuru Roho Mtakatifu hana msamaha katika ulimwengu wa sasa wala ujao. Ni maneno mazito na unapaswa kuyaelewa, kuyaishi ili kuweza kupata wingi wa baraka tele zilizo ndani ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa nini kuna uzito mkubwa kwamba kwa Roho Mtakatifu hautaweza kupata msamaha? Sababu moja ya msingi sana kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayeishi pamoja na wewe duniani katika kona zote. Amechukua nafasi ya Yesu. Yesu alipokuwepo katika mwili alisema kwamba mimi nisipoondoka Roho Mtakatifu hatakuja, mpaka mimi niondoke ndio Roho Mtakatifu aje achukue nafasi yangu. Mambo niliyokuwa nawaeleza, mambo ambayo ni mengi ambayo hamwezi kuyastahimili sasa, atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawaambia yote, hata yale ambayo nimeacha kipolo. Kwa hiyo akaondoka na furushi. Ukisoma hayo yanapatikana kwenye Yohana 16 na ule mstari wa 8. Anaonyesha ya kwamba ninaondoka, lakini atakapokuja atawaambia yote ambayo nimebakiza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu, ni wa lazima, ndio tunaishi naye. Ukimhuzunisha, ukimzimisha, maana yake hiyo ni juu ya kwako, kwamba una uwezo wa kumzimisha au una uwezo wa kumhuzunisha. Kwa hiyo anaishi na sisi, tunakuwa tunaye mahali popote. Na hapo ndipo ambapo mwanadamu anapaswa kujua, kupata ufahamu ya kwamba anapoomba unapaswa kujua jinsi ya kumuomba Mungu Roho Mtakatifu, nataka kufanya hivi, nataka hivi, nataka nifanye hili na lile. Kwa hiyo umshirikishe katika maisha yako yote, katika mahitaji yako yote, kila unalolifanya Mungu Roho Mtakatifu aweze kukupa maongozi. Usijifanyie fanyie alafu ukampa tu taarifa kwamba nimeshafanya hivi na hivi hivi na hivi, oh, sasa naomba ubariki. Oh, nimeshasafiri sasa naomba safari niko njiani, naomba sasa uniongoze. Wakati unaanza prosesi, hatua zote za kutengeneza za bajeti yako, za kusafiri kwako na nini, humwambii chochote, unakuja kumpa tu taarifa. Kwa hiyo naye ana uwezo wa kukunja mikono kwamba jifanyie, umeshaamua, endelea na yale uliyoamua kufanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa lazima katika maisha yetu yote ya kuishi duniani. Yako maandiko mengi yanayoonyesha juu ya kufuru au juu ya dhambi ya mauti. Tuone baadhi ya maandiko. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Samueli, usimwombee Sauli maana mimi nimemkataa. Utamwombeaje mtu niliyemkataa? Kumbe kuna kiwango ambacho unaweza ukafika mahali ukakataliwa na Mungu na Mungu akakataa, hata usiombewe, hata usiombewe. Sauli alifika mahali katika maisha yake ya kuishi, yani vile viwango vya utendaji wa dhambi na kumuasi Mungu vilifika kwenye kiwango ambacho hawezi kusamehewa kabisa. Kuna maandiko fulani ambayo itabidi tuyasome katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24. Anasema kuna dhambi zinazowatangulia watu hukumuni na kuna dhambi zinazowafuata watu. Sasa kumbe kuna dhambi ziko za aina mbili. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 24. Lazima tujue aina gani ya dhambi zinazoweza kuwa zimemtangulia mtu na zipi ambazo zinaweza zikamfuata mtu. Anaweza akageuka kazi yake, akazikataa, akaziacha, akazikana, lakini zikishatangulia huwezi kwenda hukumuni kwenda kuzifuta, kuzirudisha. Maana yake hapo ni wewe ni moja kwa moja. Hiyo ndio inaitwa pia dhambi ya mauti, ndio pia inaitwa dhambi ya kukufuru, maana yake dhambi ambazo hazina msamaha. Sasa ni lazima tuzijue. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24 anasema dhambi za watu wengine zi dhahiri, ziko wazi, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Kwa hiyo kuna aina mbili, zinaweza katangulia kwenda hukumuni au zinaweza kuwa zinamfuata mtu. Kwa hiyo kuna viwango vya utendaji wa dhambi ambavyo vinakithiri.
Mtu anaanguka, anainuka, anatenda dhambi, anatubu, yani wokovu wa kifaafaa, mara anawekewa viraka tu vya kiwokovu na nini, nafika mahali inakuwa wokovu sasa ni mchezo. Kwa sababu maana ya kutubu ni kugeuka, kuto kurudia dhambi. Lakini mtu anafanya mchezo na dhambi, inafika kiwango ambacho Mungu anasema basi. Sasa ni hatari sana. Na wakati mtu anaingia katika maisha haya, ameshaonja kile kipawa cha kimungu, ameshajazwa Roho Mtakatifu, vipawa, karama amekuwa navyo. Alafu huyu mtu anageuka, anaanza kuyatukana matukufu ya Mungu. Hana namna yoyote ya msamaha. Tuone maandiko mengine, Waebrania sura ya 6 na ule mstari wa 4 mpaka wa 6. Jinsi mtu ambavyo ameonja kipawa kizuri, alafu anaanza tena, anaanza kurudi kwenye mauchafu, alafu anaanza tena kuyatukana yale yale ambayo yalikuwa ni ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Anaanza kuyatukana na ni huzuni iliyoje! Maana hakuna rufaa itakayotoka mahali popote kwenda kupata msamaha. Kwa hiyo, na ndio maana kuna mtu anaweza akaasi, akarudi nyuma, akaacha wokovu. Mara nyingine hata akawa anakimbia, hata akiona watu wa Mungu anajificha, anakimbia. Basi huyo maana yake anakaa hofu hofu fulani kwa Mungu, hata kama aliasi sana, alikosea, angalau anaweza akapata namna fulani hata ya kurudi. Lakini kuna mtu ambaye ameshapotea, halafu anafika mahali kifua mbele kwa kuyatukana matukufu ya Mungu. Namkumbuka mchungaji mmoja amefika kiwango cha uchungaji cha kulea, halafu ameacha wokovu, ameingia kwenye Uislamu, na kama unavyojua wanavyomtukana Yesu, wanavyotukana Roho na nini. Kwa hiyo akaanza kuyatukana yale vipawa alivyokuwa navyo, huduma aliyokuwa anaifanya, anaombea watu, wanajazwa Roho na nini, na yeye alafu anajua utendaji kazi wa Roho Mtakatifu, alafu anaanza kutukana, kubeza, hayo mapepo tu, hamna cha roho na nini. Yaani viwango hivyo ni viwango ambavyo hakuna namna ya toba, hakuna namna. Huyo mtu ameshajifungia dhambi hizo, zimeshatangulia, zimeshaenda hukumuni, zinamsubiri tu mtu afike. Zingekuwa zinamfuata angegeuka na kuzikataa na kusema sitaki tena nyinyi, na kugeuka na tubu na geuka. Lakini zimeshaenda hukumuni, utaenda wapi kutubu? Kwa hiyo unaona kuna aina mbili za dhambi ambazo mwanadamu anaweza kuzite au zinaweza zikawa zinamfuata au zimetangulia hukumuni. Sasa katika Waebrania anasema hivi 6 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehesha kwa dhahiri. Naona jambo zito hilo. Hawa watu wameonja kabisa vipawa, wameonja, wamejua siri za kimungu, wamejazwa, alafu wanakengeuka, wanaanza kuyatukana makuu ya Mungu, utendaji wa kimungu, utendaji wa Roho Mtakatifu. Tayari wanajifungia milango isiyo na namna ya kupata tena rehema ya Mungu. Sura ya 10 ya Waebrania hiyo hiyo mstari wa 26 mpaka wa 29 anasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, haibaki, bali kuna kuitazamia hukumu kwenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma. Wale ambao wamesoma habari za sheria na zile Torati, jinsi watu walivyokuwa wanapigwa kwa mawe mpaka mtu anakufa, anapigwa kwa mawe, anachukuliwa na familia yake na mifugo na nini, walikuwa wanapigwa bila huruma.
Kwa neno la mashahidi wawili au watatu ilikuwa linatosha kuwapa hiyo hukumu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Anamfanyia jeuri Roho wa neema. Je, haikumpasa hukumu ya kutisha huyu mtu? Ndivyo ilivyo hapa. Hasa anamaanisha kufikia kwenye yale makufuru au vile viwango vya dhambi ambavyo vimeshakithiri baada ya kupokea ujuzi wa kweli. Tukienda maandiko mengine, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 16 anasema sawa, anasema mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Unaona kwamba kuna dhambi ya mauti, maana yake dhambi isiyo na msamaha. Nakumbuka nilipokuwa kwenye dini yangu nikiwa mtumikiaji, wakati wa mafundisho, padri wangu aliniambia, huo sisahau hiyo siku, na ilinifanya nikaogopa sana. Akaniambia, ukiingia kwenda kusali kwenye dhehebu lolote ambalo sio dhehebu lako, umetenda dhambi ya mauti ambayo haina msamaha kabisa. Kwa hiyo maisha yangu yote nilikuwa ukipita milango kwa Mariani kanisa fulani, sio Roman, sio basi napitia huko nisije nikashawishika hata nikaingia pale. Naogopa nitatenda dhambi ya mauti. Kwa hiyo nilikaririshwa uongo kwamba eti kusali kwenye dhehebu ambalo sio la kwako ni dhambi ya mauti. Kwa hiyo yakaniingia, basi nikawa naogopa. Na ndivyo sasa ilivyo ambavyo watu wamepewa mapokeo mengi mabovu mabovu, wameyaamini. Lakini tunarudi na jaribu tu kuonyesha jinsi gani ambavyo uhalisia ulivyo, kwamba kuna dhambi ya mauti, kuna dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ambayo watu wanaifanya, alafu bado wakishaifanya, maana yake hata ile radha, ile shauku ya kimungu huwa inapotea. Hata mtu ile kiu ya kusema kwamba atasoma Biblia, hata ile hamu tu asome Biblia haiwezi kuonekana. Maana yake yani ndani kunakuwa ni tupu. Huyo mtu anaweza akaongea chochote na nini, akatoa makufuru yoyote, yani ndani kumekwisha. Maana yake ni kwamba dhambi tayari zimetangulia hukumuni. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maandiko yanayoonyesha habari ya tukio lililoko mbele. Lakini nikurejeshe katika huruma na msamaha wa Mungu katika dhambi ambazo sio za mauti. Waebrania sura ya 12 ule mstari wa 7 hadi ule mstari wa 13. Tutaona jinsi Mungu anavyoonyesha kwamba kumbe kuna dhambi wanadamu wanaweza kuna watu ambao wameshakengeuka, wameacha wokovu, wengine wameshaingia kwenye dhambi, wanasema sasa wamesoma haya maandiko huku nyuma, wameshindwa kuelewa tafsiri, wanasema mimi sina msamaha kabisa, hata nikirudi siwezi kusamehewa, mimi siwezi kuokolewa tena. Kwa hiyo wapo watu ambao wameelewa tofauti maandiko, wameshindwa kujua tafsiri ya kukufuru ni nini na dhambi ya mauti ni nini. Kwa hiyo baadaye mtu anaona kama tayari alishaga acha wokovu, basi anaona tu basi mimi sina msamaha tena. Sivyo ilivyo. Kuna dhambi za mauti na kuna dhambi isiyo ya mauti. Sasa hapa tunaona maandiko na tutaenda kwenye Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Pia tutaona jinsi ambavyo Mungu anasema kwenye dhambi hizo ambazo sio za mauti. Mungu anasema mtu akishafanya makosa, Mungu huwa anaachia adhabu fulani. Kuna mapigo fulani ambayo huwa yanamfuata mtu, alafu hayo mapigo yanamuelekeza au yanamuonya arudi kwenye mstari.
Labda ngoja tusome hilo andiko alafu ndio turudi kwenye hii Waebrania. Samueli wa pili sura ya 7 na ule mstari wa 14, jinsi Mungu anavyotoa adhabu kwa wale ambao wanafanya vitu mara nyingine visivyo sahihi kwa lengo tu Mungu kwamba huyu mtu apate mapigo fulani yamfanye ajute, arudi kwenye mstari. Anasema kwamba Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 14, mimi nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu, akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya binadamu ya mwanadamu. Kwa hiyo unaona Mungu kuna vitu anaachilia, na ndio maana katika majaribu mtu anakutana na majaribu, anasema kuna mahangaiko fulani. Hasa mtu anapomuuliza Mungu mara nyingine atapewa maelekezo kwamba umekosea, umekwenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo Mungu anakupa mafundisho ili urudi kwake, kwa sababu ya kukupenda. Ndio maana anaamua kuachia adhabu hii. Kama ingekuwa umetoka moyoni mwake asingeliachia hata haya, angesema potelea mbali, akakunyongelea mbali huko. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaviachia kama adhabu kwa ajili ya kumpenda mtu wake, na ndio maana huwa anasema kwamba ni afadhali uwe tayari hata kama ni mguu katike, mkono katike, jicho ling'oke, lakini angalau uingie mbinguni, kama ni adhabu, kama ni chochote, ili usiikose mbingu. Turudi tumalizie Waebrania 12 mstari wa 7 hadi wa 13, tumalizie hapo. Anasema ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendee kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Unaona, tuushiriki utakatifu wake, maana yake urudi kwenye kweli yake ya kuushiriki, ya kuuishi utakatifu wake. Anaendelea anasema, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyoregea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Kwa hiyo tayari hapa Mungu anaonyesha ili usije ukachanganyikiwa ukaona kwamba sasa sijui nimefanya kosa gani, sasa basi mimi sina msamaha tena. Ujue dhambi ya mauti ni ipi na dhambi ambayo mwanadamu anaweza akarudiwa akasamehewa ni ipi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa lazima. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetuelekeza na kutuonyesha kwamba njia hii usipite, mbele kuna mitego. Mara nyingi utaamua kufanya tu moyo kuwa mgumu, lakini hakuna mahali ambapo Roho Mtakatifu hawezi kukupa maonyo, hawezi kukupa maelekezo kwamba kuna ajali, kuna jambo hili linakuja, kuna hivi na hivi. Na ndio maana Yesu alisema kwamba mimi lazima niondoke, Roho Mtakatifu aje. Yesu alipokuwepo alikuwa anawaonyesha wanafunzi, ombeni, majaribu yamekaribia dakika chache, ombeni, mtaanguka majaribuni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapochukua nafasi ya Yesu, maana yake sasa ana uwezo wa kukuonyesha hata jambo linalokuja. Funga na kuomba siku 3, ingia kwenye ombi hivi, kuna vita mbele inakuja, hili na hili. Kwa hiyo unajikuta tu umeingia kwenye maombi, una kiu tu, nifunge siku 3, au ni hivi na hivi. Kumbe tayari ni maongozi ya Roho Mtakatifu. Kuna nguvu inayotakiwa uikusanye, kuna jambo zito linakuja mbele. Bila kuwa na nguvu za kustahimili, utapigwa mweleka chini. Roho Mtakatifu ni wa lazima. Tengeneza kiu moyoni mwako ya kutafakari faida za Roho Mtakatifu ni zipi? Kutokuwa na Roho Mtakatifu hasara zake ni zipi? Ukitafakari mambo haya masentensi hizi mbili kwa kina, yani lazima siku haiwezi kuisha bila kujaza Roho Mtakatifu.
Upate mahali pa utulivu pa kuomba na nini, utajazwa tu Roho Mtakatifu. Tatizo ni kwamba mtu anaona kwamba kama ni Roho Mtakatifu Mungu sana najua tu nimeokoka atanijaza, kama ni wa muhimu atanijaza. Kwa hiyo mtu hana kiu, mtu haombi, mtu hajui faida za Roho Mtakatifu ni zipi, hajui hasara za kutokuwa naye ni zipi. Kwa hiyo basi Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwa mtu kwa kumlazimisha kama vile mapepo yanavyowavamia watu. Roho Mtakatifu anahitaji imani. Ufungue moyo wako. Tulijifunza habari ya kanuni 4 za kujazwa Roho Mtakatifu. Kanuni ya kwanza ni wokovu. Maana yake umeokoka, umekuwa na moyo safi, ni mtiifu, unatii, unafuata maelekezo. Hata kama ni mchanga, umejua kama ni kutoa zaka, ni maagizo ya Mungu, unatoa zaka, unafanya hivi. Na kama unaishi tena maisha ya panya na nini hivi na nini, bado unataka kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kuingia mahali pachafu, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni wokovu wa kweli kwenye moyo wa mtu. Ya pili ni kuwa na kiu moyoni mwako. Maandiko yake yote yapo. Hii ya kwanza ni Matendo 2:37 mpaka 39. Hii kanuni ya pili pia ni Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 39. Yesu akasimama siku ya sikukuu akapaza sauti, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Alisema habari za Roho Mtakatifu, kisha kunywa maana yake umejazwa Roho Mtakatifu, umekunywa, umejazwa Roho Mtakatifu kwa kupitia kiu. Haya, kanuni ya tatu ni maombi, kuomba. Luka 11 mstari wa 13 anasema, ninyi katika ubinadamu mlio ovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi nzuri. Je, Baba yenu aliye mbinguni hata zidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kwa hiyo maana yake ni kung'ang'ana ujazo Roho Mtakatifu, ni maombi ya kung'ang'ana kujaza Roho Mtakatifu. Hiyo ni kanuni ya tatu. Kanuni ya nne ni imani, kuamini, sio kuomba kwa mashaka, si hapa hivi naomba hivi, si anaweza kuwa mapepo, anaweza katokea leo nikapokea mapepo au hivi. Kuamini. Yesu anasema kwamba Baba yenu atatoa vipawa vyema. Huwezi kumuomba samaki tena tena akupe jiwe. Umuombe sijui mkate akupe, umuombe sijui mkate akupe sijui nge. Hapana, anasema utakachomuomba atakupa. Kwa hiyo unaomba kwa imani, unafungua moyo kwa shauku ya imani. Imani ni mkono wa kupokelea vitu kutoka kwa Mungu. Bila imani hata ungeliomba usiku na mchana, yote maombi ni bure tu. Hata utaomba, utafanya hivi, utafunga, utaomba na nini, kama huamini unachoombea, yani ni bure, umepoteza muda bure. Kwa hiyo imani lazima kwenye kupokea Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Basi muda huu sasa tunakwenda kuingia kwenye maombi. Muda huu tunakwenda kwenye maombi sasa. Kila mmoja aweze kuzungumza na Mungu. Waliojazwa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha